Wakienda kotini tutaonesha muguka kuwa ina madhara kwa binadamu. Kwa hivyo koti itaamua haki. Koti haitawaamulia Waembu vile wanavyotaka. Koti itaamua haki. Si twataka waende kotini kwa sababu muguka haupo katika kanuni ya nchi, ni kitu kimejitokeza sasa hivi, lakini wao wataka kukibandika muguka chini ya marungi. Marungi ni kitu kingine na muguka ni kitu kingine. Sasa kwanza sisi twadili na muguka, tukimaliza kumalizana na muguka tutaangalia kila baya lilioko katika jimbo la Pwani tupambane nalo.
Sheikh, kuna baadhi ya viongozi wa Mombasa ambao wanaonekana kutofautiana na hizi harakati. Wanasema kwamba starehe ya maskini.
Mbona yeye hatumii? Huyo anasema starehe ya maskini, muulize swala. Yeye mbona hatumii? Kisha ule maskini munamzidisha umasikini kwa kula muguka au munamfanya tajiri? Sisi tunataka maskini ile peni lake alilonalo alieke, anunue ardhi, anunue shamba, anunue boti, afanye jambo ambalo litamletea yeye uchumi, si kuwatajirisha Waembu. Sisi tunalolikataa tuwe mafukara sisi, Waembu watajirike. Hili tumelikataa. Na wasema watakataza simiti isiingie kwao. Simiti kwao wanajengea majumba. Muguka sisi tutajenga nini kwetu? Muguka kwetu yavunja majumba, muguka yaharibu mashule yetu, watoto wetu wanakosa malezi mazuri. Na tunamwambia yule Makarina aliyemtukana Mama Zamzam, Mama Zamzam aende kotini kwa sababu ushahidi alionayo ni wa kutosha. Yeye lazima atoe ushahidi kwa zile tuhuma za urongo alomsingizia yule mama. Na yule ni mama kama mama mwingine. Yule mama ana watoto wake. Je, Makarina yuko tayari watoto wa Mama Zamzam wamkashifu yeye na wamkashifu mke wake na wamkashifu mamake? Atakubali? Kwa hivyo tunamwambia akome, akome na akome. Na kama hakomi tutamkomesha. Wassalamu alaikum.